Ya Mombasa.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, wazazi wanakabiliwa na mzigo mkubwa wa kupata karo kabla Jumatatu ijayo wakati shule zitakapofunguliwa kwa ajili ya mhula wa kwanza wa mwaka 2021. Mzigo zaidi utawaangukia wazazi walio na watoto ambao wanajiunga na kidato cha kwanza Agosti tarehe 2. Kadhalika, wanafunzi na walimu wanakabiliwa na hatari ya kuathirika na uchovu unaotokana na kipindi kirefu cha masomo ikilinganishwa na muda mfupi wa mapumziko.
Wakiwa chumbani mwao katika mtaa wa Patanisho eneo la Kayole, Dominic Angani na mkewe Linet Namudu wanakabiliwa na hali ya sitofahamu. Dominic hana kazi, naye mkewe anategemea tu vibarua vya kuwafulia watu nguo. Ila kufikia Jumatatu ijayo wanastahili wawe angalau na shilingi 100,000 kwa ajili ya karo ya shule kwa binti zao wawili.
Gumu sana kwa sababu hiyo muda tumepewa pia ni kidogo, huwezi kumanage kupata hiyo pesa.
Kama kuna vile ninaweza saidika nipate kazi kwa wakati kama huu wa leo, at least ninaweza furahia. Hawa watoto pia nao wanaweza furahia, kwa sababu nitajimudu kuweza kuwasimamia katika masomo, kuwashughuli
Kifungua mimba Joy Isabella ni mwanafunzi katika shule sekondari ya wasichana ya Ngara. Anastahili kujiunga na kidato cha pili, ila ana deni la shilingi 19,000 na ili aruhusiwe kurejea shuleni Jumatatu ni lazima kwanza alipe deni hilo kisha aongeze angalau shilingi 22,000 ndipo aruhusiwe kuingia shuleni. Binti yao wa pili Ann Zawadi anastahili kujiunga na kidato cha kwanza Agosti tarehe 2. Hawana fedha za kununua hata vifaa vya masomo vinavyohitajika shuleni.
Kama hiyo wiki ijayo yenye watoto wanafaa kurudi shule, kama ikifika kama sijafanikiwa kupata chochote, ni kama watoto wangu hawatarudi shule.
Ndiyo masaibu yanayokabili wazazi wengi wanaohitaji maelfu ya pesa kwa ajili ya karo ya shule. Kwa kawaida muhula wa kwanza huwa na gharama ya juu zaidi. Na licha ya serikali kupunguza karo katika shule za umma, bado upo mzigo kwa wazazi wengi.
kulingana na ile vibarua ambazo ninafanya. Sina uwezo ya kuweza kujimudu kuraise hizo pesa zote za kupeleka hawa watoto kwa shule.
Mbali na karo, ipo hofu kwamba iwapo tahadhari haitachukuliwa, kipindi kirefu cha masomo bila ya muda wa kutosha kwa wanafunzi kupumzika huenda ikaathiri ukuaji wa wanafunzi kiakili.
Let us have teaching and learning activities which are motivating and which actually will make them feel relaxed as they learn. Because now we might pamper them with a lot of learning and teaching, and we end up losing what we wanted to achieve.
Kuanzia Jumatatu, wanafunzi watasalia shuleni kwa majuma 10 hadi Oktoba tarehe 1. Hii itaandamana na likizo ya katikati ya muhula ya siku 3 na likizo ya mwisho wa muhula ya siku 7 kuanzia Oktoba tarehe 2. Muhula wa pili wa mwaka 2021 utaanza Oktoba tarehe 11 na kuendelea kwa wiki 11 hadi Disemba tarehe 23, wanafunzi watakapoenda likizo ya siku 10 hadi Januari tarehe 2 mwaka 2022.
If the learners went to sleep as early as 8 in the evening and wake up at around 6:30 or 6 in the morning, or maybe latest 5:30, those children will have relaxed well.
Ratiba ina maana kwamba kati ya Julai tarehe 26 hadi Disemba tarehe 23 wanafunzi watakuwa shuleni kwa majuma 21 ya masomo ikilinganishwa na siku 20 pekee za mapumziko. Shadrack Miti, KTN News.
Na Jaji Mkuu Martha Koome.